Kijana Glory Silayo sio mtu maarufu sana nchini Tanzania, lakini kazi yake inang'ara kwa watu wa mataifa mbalimbali nje na ndani ya bara la Afrika. Glory, msomi wa taaluma ya ukatibu muhtasi, anasema kuwa alibuni wazo la kuondoa chupa ambazo zimekuwa zikitupwa hovyo mitaani na kujeruhi watoto na kutoboa magurudumu ya magari na kujikuta wazo hilo likitatua tatizo hilo na sasa kuwa fursa kwake binafsi na jamii kwa ujumla. Kwa maneno yake anasema kuwa ni vyema kila binadamu popote pale alipo afanye jambo litakaloifanya dunia kuendelea kuwa sehemu salama ya kuishi. Kwake yeye anasema anafanya kazi ya kukusanya chupa za vinywaji mbalimbali ambazo zinatupwa baada ya matumizi na kuzinakshi kwa urembo wa nyuzi za rangi mbalimbali na kuuza kwa watalii na watu mbalimbali wanaopenda urembo.
Ni mjasiriamali niliyebuni njia mbalimbali ya kugeuza taka kuwa kitu ambacho kitatumika tena kwa ajili ya kutunza mazingira yetu zaidi na kufanya dunia iwe sehemu sahihi na nzuri ya kuishi. Nikabuni njia ambayo nikatumia chupa ambazo zimeshatumika kuwa na kinywaji ndani kuliko kutupwa jalalani na kuwa kitu ambacho kitaharibika na kuweza kumzuru mtu kama kumkata. Nikaona njia sahihi ni kuitumia tena kuwa kama urembo wa nyumbani au ofisini au jikoni, au nyumbani kwenye garden.
Glory Silayo anasema ana ndoto ya kuanzisha kiwanda kikubwa cha kuchakata taka na kutengeneza bidhaa mbalimbali ili kupunguza uharibifu wa mazingira na kutengeneza ajira kwa maelfu ya vijana ambao wanasaka ajira kila kukicha.
Nimeweza kutoa ajira kwa vijana wenzangu mbalimbali kutokana kwamba nafanya kazi, sitoweza kufanya kazi zote nikiwa niko mwenyewe. Kuna vijana ambao wananisaidia kuokota chupa, kwa hiyo wananufaika na wazo langu pia nililolipata.
Vijana wenzake wanamsifu na kumwelezea kama mtu wa kuigwa na kutaka serikali na wadau wa maendeleo kumsaidia kuendeleza wazo lake ambalo limeanza kuondoa kero mitaani na kutengeneza ajira. Hawa hapa Baraka Fanuel na Kelvin Shaw ambao wanasema
Tuumize kichwa, tutafute ubunifu, kwa sababu unajua kukitegemea ajira sana sana, lakini ukiwa na ubunifu inakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa kweli, yani ndo inamtoa na inamtofautisha from other businesses.
dhahiri kuwa kila penye tatizo kuna fursa. Hivyo vijana, kazi kwenu kubangua bongo. Charles Ngereza, Deutsche Welle, Arusha.